Inshallah, inshallah, you'll find your way.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imamu wa sita katika viongozi walioachwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, As-Sadiqu alayhi salam, pale alipoulizwa ayuflitu min dhaghtati alqabri ahadu, je, kuna yoyote anaweza akaepukana akawekwa mbali asibanwe na kaburi? Faqal, akasema kiongozi huyu wa sita katika viongozi walioteuliwa na Mtume sallallahu alayhi wa ali, naudhu billahi minha, tunajilinda kwa Mungu na kubanwa na kaburi. Ma aqal man yuflitu min dhaghtati alqabr, ni wachache sana watakaoweza kuepuka wasibanwe na kaburi. Kubanwa na kaburi zina sababu yake. Sababu ya kwanza ni kuto kuheshimu neema. Sababu ya pili ni tabia mbaya na mke au tabia mbaya na mume. Sababu ya tatu ni umbea. Sababu ya nne ni mtu kuto kulazimikiana na tahara. Pakapokewa adhabu lqabri yakunu minan namimati walbaul, kuadhibiwa kaburini, kubanwa na kaburi kunasababishwa na umbea na mtu kuwa hatilii umuhimu kujitoharisha na mkojo. Na akazungumza Ali ibn Abi Talib, amani ya Mungu iwe juu yake, akasema adhabu lqabri yakunu minan namima, kuadhibiwa kaburini, kubanwa kaburini kunasababishwa na umbea. Sababu hizi ni katika sababu zinazowafanya watu kubanwa na kuadhibiwa kaburini. Walhamdulillahi rabbil alamin.
نبينا